Jamani, nimewaita kuna dharura kidogo. Ni kwamba
Halo? Kipile. Mambo vipi? Poa, niko home. Sasa sikiliza, katika milioni 10, chukua milioni 5 alafu milioni 5 niachie. Nikitoka hapa nakuja hapo kuchukua. Poa poa. Okay.
Usijua hata 100,000 unahesabu ngapi mpaka ifike 100,000 utajua milioni 10 wewe. Hiyo milioni 10 ishakuona kwa macho tangu uzaliwe wewe.
Sikiliza, pesa zangu hazikuhusu. Tuambie ulichotuitia.
Hilo ndo la msingi.
Vijana siku hizi. Aya, jamani. Mimi kile kifika mwisho mwa mwaka kuna gangangu anatoka Kigoma kuja kuzindika nyumba. Na ndio maana mnalala vizuri. Na ndio maana siku zote hapa mtaani kote wanasifia nyumba yangu ina ulinzi wa kutosha. Hakuna mchawi yote ambaye anaweza akaja kaiguse nyumba hata siku moja huwezi kusikia. Na ndio maana nyinyi mnalala, hamsikii sijui mapaka kulia, hamsikii sijui mtu kaja kinyume nyume kawangia au mtu anaumwa tu bila sababu yoyote husikii. Kwa hiyo nataka kuanzia dakika hii nikimaliza kikao, kila mmoja wenu akatafute sehemu ya kulala. Wagangangu leo ndo wanafika, wanakuja kufanya zindiko. Kila mmoja wenu akatafute sehemu ya kulala.
Hiyo mpya kwa kusikia wewe.
Nimeeleweka? Ni kitu hakiwezekani.
Haki ya Mungu tena hiyo mpya.
Hiyo
Yaani sisi tuache vyumba vyetu, tuende tukatafute sehemu ya kulala na hapa tumelipia.
hatujawahi kusikia tangu kuzaliwa.
Hiyo utatusamehe.
Nadhani mmenielewa na sitaki kurudia tena, nimeongea Kiswahili.
Kwa hiyo
Mwenye kunisikia na kunielewa atanielewa.
mimi
Atakaye wewe tena unyamaze wewe mwenye nywele ambazo zimekosa vitamini. Asiyenielewa, asiyetaka kunielewa ataondoka bebe vifurushi vyake ahame.
tunauliza swali.
Hey,
Tunauliza hivi vitu haviwezekani hivi.
Hela hizi kama tunalala guest leo, hii hela itakatwa kwenye kodi au inakuwaje?
Au vipi?
Au vipi jamani?
Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja.
Lipa sijalipa bado.
Hizi nyumba za ulisi matatizo yake ndio hivi.
Ndio
Na ndivyo inapokuwa.
Yaani ndio
Ndivyo
nyumba cha sio mtu nadhani
hivi.
inapokuwa.
angejenga nyumba yake, nadhani angejenga nyumba.
Aliyosema nyumba za ulisi na? Aliyesema nyumba za ulisi ni nani? Na utu uzima huo na ndevu hizo nyeupe, unasubiri wazazi wako wafe upate kibanda, na kwa mwisho wa siku utakufa wewe, wazazi wako utawaacha. Wewe mbona huna taka nyumba kaulisi? Kwa nini uje kubana na mimi hapa? Kwanza kodi kwenyewe hutoi we baba wewe. Umekaa miezi mitatu bure hujatoa kodi. Kutwa kuandika mistari tu unataka tuwe mwana hip hop. Shenzi. Asiyetaka ahame.
Asante Madhau. Tumekuelewa.
Nimekwambia, nakwambia wewe ndio unamuendekeza.
Yaani hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki basi shida tu hizi na za nyumba.
Hili si gofu hili. Nimekuja bibi wewe. Madhausi. Sijalala leo siku ya tatu. Mapaka dirishani kwangu, kutoka dirishani kwangu yanakuja mlangoni. Sina amani, sina raha siku ya tatu. Na sidhani kama hujasikia. Naona umesikia umeufyata kimya. Wao umesema hapa utawaleta waganga kutoka nani huko wapi Kigoma. Tutakuwa tuchezewi hata kidogo, lakini mimi mwili wote unanitafuna. Ninavyokuambia leo siku ya tatu na homa juu ninayo. Haya, imekuwaje waganga wako uliowaleta?
Jamani. Kwa uyaone. Sasa we mama, na utu uzima huo akulogi nani? Nyota huna. Kusema labda una kibanda cha nyumba cha akiba bwana kunia wivu anakuloga huna. Huna kusema labda una vishilingi 100 au labda kila siku unabadilisha mboga, huna desturi hiyo. Wewe ukibadilisha ni matembele maharage. Akuloge nani katika umri we mama? Yaani kunisumbua mimi niache vitu vyangu vya maana, kumbe unakuja kuniambia unalogwa. Ulogwe na nani katika umri huo? Umeshindwa kuloga enzi za ujana huko wakakuloga. Labda ulikuwa una vitu vya maana uje kuloga na uzee huu usiopokuwa na chochote. We mama wewe. He! Nijua mstaarabu una akili, kumbe akili zako naye kama wengine tu. Sasa una tofauti gani na ule mkongo? Wewe kweli maana mtu mzima kuja kulalamika unalogwa. Wewe umeshindwa kukuloga enzi hizo uje ulogwe sasa hivi. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Kwa nyumba ya kupanga unaopanga hata kodi yenyewe na kushinda uje ulogwe. Kwa kipi wewe? Hai! Au wewe ndo unawaloga? Ha!
Ndugu yangu Shija, vipi? Za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Vipi, nasikia umeme zamu yako.
Mimi sio zamu yangu.
Zamu yako.
Na umeme juzi nimelipa, itakuwa labda zamu ya Kibwade. Kibwade! Kibwade!
Haya mambo vipi jamani? Maana hii si mara ya kwanza wala mara ya pili.
Kibwade!
Hey! Shida.
Njoo basi.
Wewe unaitana asubuhi, rafiki yangu asubuhi tunaitana, unadili la hela au tunaitana tu?
Bwana sikiliza, nasikia zamu yako leo kulipa umeme.
Salama.
Mimi nishamalizana na mwenye nyumba.
Mimi juzi nimetoka kulipa umeme Bisha anakuja ananiambia leo zamu yangu ya kulipa umeme. Umeme huo vipi?
Mimi mama mwenye nyumba nishamalizana naye. Swala la umeme mimi nishamaliza. Umenielewa? Maana sasa hivi ishakuwa umeme kama biashara. Mimi mambo umeme mwenyewe
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu gani?
Sasa itakuwaje jamani, tutakaa kiza?
Wewe umelipa lini mara mwisho?
Mimi sio zamu yangu, zamu ya Shija.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ashija acha ujanja ujanja. Kama zamu yako lipa bwana.
Ngoja nisikilize nikwambie. Tatizo ambalo mimi naliona hapa ni ile luku kukaa chumbani kwake mama mwenye nyumba. Kwani tusimwambie Mazausi ile luku ikakaa ukumbini? Wike pale, ikifika zamu yako unaenda dukani, sijui unaenda wapi, unanunua umeme unaweka, tunauona.
Hayo ndo maneno uliongea.
Lakini hii itakuwa kila siku kwa sababu
Hilo ndo kubwa tuloliacha.
Hilo sawa. Wewe na mumeo mara mwisho mmelipa lini?
Sisi tumelipa wiki iliyopita.
Iliyopita. Na wewe umelipa lini?
Nimelipa Jumamosi. Nikitoka mimi naingia Shija.
Ashija ile kwa zamu yako.
Cha msingi hapa mimi nasema kitu kimoja, sikilizeni. Tujikusanye kama tulivyo, tuende tukaongea na mama mwenye nyumba. Swala hili
Hilo la msingi.
Alafu so, mbona hela ikitolewa umeme unanunuliwa mdogo?
moja.
Siku mbili tu ushaisha.
Ndo hapo sasa.
Humu ndani kuna mashine.
Hilo sasa ndo la sasa tukamwambie mama mwenye nyumba, tukamwambie mwamshe mumeo.
Mume wangu. Wewe mume wangu wewe.
Na mkifika kwa mama mwenye nyumba muongee, sio mkifika pale mkae kimya.
Mume wangu.
Mimi leo niko tayari hata kufukuzwa kwenye
Nini tena?
Njoo huku nje asikilize haya.
nyumba. Kila siku umeme tu, kila siku umeme.
Na hii kipindi cha joto tutakaa kiza kweli jamani na joto hili.
Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana njoo rafiki yangu.
Mbona vishi vikao jamani?
Bwana, issue moja ile hapa tunafanyaje? Tunataka kama tulivyo kwa mmoja wetu tukaongea na mama mwenye nyumba swala hili moja. Haiwezekani umeme kila baada ya siku mbili umeme unanunuliwa. Kwa nini luku yake luku inakaa chumbani kwake? Alafu kwa nini?
Kwa wakati tunalipa wakati wa mwafaka kabisa kila mtu. Lakini siku mbili umeme
Alafu kwa nini?
Umeme kama wa kiwanda kila siku tunalipa, kila siku tunalipa.
umeishi.
Alafu sasa alichokuwa kibaya zaidi, anampitia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Sasa hili swala jamani la kuongea watu wote, si mmoja tu aende akaongee naye.
Yaani
Wewe twendeni.
tukaongeeni wote, wewe unamuogopa Mazausi?
Twende mama, acha.
Sasa
Nimuogope na nini mimi?
Sasa kumbe
twende, tatizo nini? Basi kama mwambie mkeo twende. Unaogopa nini? Tukaongee naye. Na mkifika kwa mwenye nyumba mnaongea, sio mnakaa kimya.
Ndio
Hamna sasa
Maana yake mnaweza mkawa mna nani, mkifika kule wote mnakaa kimya.
maana
hamna mtu anayemuogopa bwana.
tunaongea. Tunaongea kabisa kwa nini Luko akaiweke chumbani.
Tabia vikao kila siku, vikao.
Ndio mgonge sasa.
Mazausi.
Shida mwite.
Na akija mumwambie hapa, sio akija watu mnakaa kimya.
Hamna anayekaa kimya, kila mtu anaongea.
Hamna mtu anayemuogopa.
Si hata wewe unaweza kuongea mzee.
Mama mwenye nyumba.
Basi lazima mkoni kila kitu lazima niongee mimi kila siku.
Wote tunapata tabu, wote tutaongea.
Mama mwenye nyumba.
Jamani.
Mbieni.
Bwana sikiliza, wala tusipotezeane muda. Kila mtu ana shughuli zake za kufanya. Tumekuita hapa swala hili moja, luku. Kwa sababu gani haiwezekani kila baada ya siku mbili tunanunua umeme? Hii nyumba kani imekuwa kiwanda jamani?
Ndio.
Umeelewa? Kwa watu wanasemaje pia lazima na sisi pia utusikilize. Kwanza swala moja, kwa nini luku, yani ile mita ya luku unaiweka chumbani kwako? Kwa nini tusihamisi kakaa hapo ukumbini?
Na inawezekana kuhama, yani mafundi wanakuja kutoa ile dakika mbili tu inahama, inakuja nje.
Na siku zote luku inakaa nje, haikai ndani.
Haina tatizo aina hiyo.
Na kuna utaratibu pia kwamba sio kwamba lazima tuchangie sisi tumpe yeye. Sisi tunaweza tukanunua umeme, zamu yangu mimi nanunua umeme na kuja naweka
Unaweka
Naweka
kama hiyo.
ndio.
Hebu sikilizeni. Tena mnisikize kwa makini. Yaani mmenitoa mbio ndani ni makelele, nikajua mnanitia nje maharage sijui yanaungua, kumbe mnaniita kusuruku. Sasa
Maharage tena.
maharage yanahusiana na nini?
mmebwabwaje nimekaa kimya msione labda si unaogopa. Sikilizeni niwaambieni. Wakati natafuta tofali moja najenga nyumba mpaka imesimama hivi na meremeta mpaka mkapata mawazo kuja kupanga hapa, hamkuwepo. Nyumba ni ya kwangu, nimejenga mwenyewe na masharti ni ya kwangu. Usipoyaweza masharti yangu uondoke uhame.
Oho.
Luku itaendelea kukaa ndani mwangu.
Basi hayo ndo maneno yake.
Mtaendelea kila mmoja wenu kutoa hela ya luku, ananikabidhi nanunua mimi naweka ndani mwangu. Na luku haiwezi kukaa hapa nje. Ndio masharti ya nyumba yangu mimi. Asiyeweza, anaona anadhulumiwa, anaona sio ananyanyaswa, mlango weupe. Ondokeni, ameni.
Jamani, kama kuna mtu mwingine ana neno.
Ai, kunichefua asubuhi yote hii. Tena na wewe mama mtu mzima wewe. Hivi ulikuwa wapi wewe mama siku zote na umri wako ukijana ukauchezea ujana wako vibaya, ukashindwa hata kujenga kinyumba chenye chumba kimoja, ulishindwaje?
Sasa wewe nyumba hii umeijenga au nyumba ya urithi?
Iwe imeulisi imejengwa tena mtahama.
Na kujenga majaliwa.
Kujenga majaliwa.
Kujenga majaliwa.
Usiji mtahama,
Kujenga majaliwa. Kujenga majaliwa.
Mimi naondoka jamani.
mtahama.
Kujenga majaliwa.
Kama mna mambo mengine ya kuongea hapa tena.
Amnijue.
Ah, basi tumemaliza bwana.
Ujana wenu mmeuchezea huko, mmekuja kupanga hapa nyumba.
Tumeamaliza basi.
Kujenga majaliwa.
Uzeeni sasa mje mtusumbue sisi.
We mkorofi.
Tena mnikome.
Basi bwana. Basi yameisha.
Kama mna siku nyingine tena ole wenu nione mtu anakuja kunisumbua eti no kwa asubuhi asubuhi.
Nongwa
Mnashindwa kufanya mambo yenu watu wazima nyie.
imekuwa nongwa.
Mizee mizima mmeshindwa kujenga nyumba zenu eti no.
Mnang'ang'ania nini? Simhame. Mkongo. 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 Zamu yako kusafisha choo.
Kwani jina langu mwenyewe?
Hebu achana masuala ya majina.
Ah, nimekuuliza jina langu unjue.
Zamu yako kusafisha choo. Umeondoka tu hapa alfajiri, hujasafisha choo, watu wanashindwa kujisaidia, watu wanashindwa kuoga, wewe umeondoka tu. Zamu yako kusafisha choo. Nini? Kwani hao waambiaje ukweli kwamba unasafisha choo? Kudanganya tu ni vijana siku hizi kwa uongo. Kama mdanganya nani? Mtoto wa Maza House. Hey. Alafu wewe ikifika muda kununua luku ni mbishi. Luku yenyewe hujanunua, watu wanahangaika wanagombana, wewe kumbe ni zamu yako hujanunua luku. Lakini kubadilisha mademu, kuwaleta ndani na kubofia TV humo ndani unaongoza. Wewe luku, luku, luku mkongo. Luku.
Umalaya tu. Kadeki kwenye nyumba yenu ya urithi.
Hey, mkongo ng'ombe nyumba ya ulisi. Mkongo. Eti nyumba ya ulisi ya kwake jamani.
Umenifurahisha. Kazidi.
Hivi mkongo mbona muongo hivi?
Kila kukicha anaingiza wanawake wapya. Luku halipi, choo tusafishe sisi. Hapo sasa umenifurahisha.
Kamdanganya demo watu eti nyumba yake ya ulisi. Ah, jamani.
Kweli huyu mkongo.
Mkongo na vituko jamani. Sasa jamani, kumdanganya ule mwenyewe wanawake mnaongopewaga.
Mimi niliwaona wakati wanaingia, nikasema sijui kadanganywa katolewa wapi tena.
Jamani.
Ila na wewe umelivalanga shoga yangu. Maana niko pale nachungulia na kusikiliza.
Na wewe luku umenunua?
Hamna shoga yangu.
Maana no, so tunapiga porojo pa luku umenunua.
Shija. Hodi.
Ndio.
Shija mdogo wangu.
Na
Upo?
vipi?
Sasa hizi
Safi hali.
nilikuwa na shida.
Nini tena?
Na shida shilingi 10,000 tu. Unikopeshe nitakurudishia.
Tatizo bisha nayo ukipewaga hivi vihela vidogo vidogo unakuwa unasahau.
Nitarudisha hii mdogo wangu, nitarudisha, nina shida imenikaa hapa. Sina amani. Nikasema hapa mstiri wangu Shija. Sio hao wengine wasioeleweka.
Kumbuke lakini videni vina.
Hata nitakumbuka nitakurudishia, wala usio na wasiwasi. Na mpango wangu wa dili wa hela nzuri, utafurahi wewe mwenyewe. Sasa nakwambia hivi, ungeniongeza japo shilingi 5,000. Kesho zamu yangu ya umeme. Nitakurudishia, usiwe na wasiwasi.
Sio benki kuu hapa mama, ushapewa 10,000 shukuru.
Sawa, najua mdogo wangu, lakini ndio hivyo tena, unavyojua matatizo dada yako ni stili.
Sasa kupa 10,000, mbona unakuwa na mambo ya Kiswahili na bishea?
Nimeumbuka. Nitaumbuka kesho, nitakuwa sina hela umeme, nitakurudishia na dili langu nakwambia.
La.
Wewe mwenyewe utafurahi.
Basi nipe 10,000 afu nitakurudi, nitakupa baadaye 15,000.
Ah, wewe tena mchezo wa kuigiza.
Si sina, nishakwambia mimi ndo sina sasa hivi. Maana hata 10,000 yenyewe hapo sina, ningekuwa nao ningekupa bishea.
Nisaidie mdogo wangu wewe. Niko chini ya miguu yako. Mimi mtu mzima umri kama una kwamba niko chini ya miguu yako, uone aibu kweli?
Ningekuwa nao ningekupa. Si nimekupa 10,000.
Uone fedhea?
Sasa 10,000 nimekupa tena nikuongezea. Sina, nibaki ndani ya 5,000 tu ni mwenyewe. Sijui kama nitatoboa.
Kesho nitakuwa mgeni wa nani wallahi?
Bisha labda kaangalia basi hata wengine kwenye.
Sasa nilikuwa nakwambiaje? Kuna kitoto hicho. Maziwa saa 6. Upo bwana? Yaani huyo ukiingia naye mtaani hapa, watu wote wataipata fresh.
Ah, kweli.
Sio hao wasioeleweka eleweka, wasiojua kufua hao.
Sasa sikiliza, naenda kukutafutia 5,000 nyingine. Sasa hivi.
Kitoto kibichi.
Nakwambia ukikiona wewe mwenyewe utasema kweli. Mimi ndo bisheha. Upo?
Nimekukubali.
Ah?
Basi wewe nenda, mimi natoka sasa, nikirudi na kumalizia na 5,000.
Bwana usinidanganye.
Sikudanganya. Kweli tena.
Ni stili mzazi wako, ni stili dada yako.
Na haina shida. Haina shida, haina shida.
Watu wote hapa sikuwaona, nimekuona wewe.
Haina neno.
Nimejua wewe ndo mstiri wangu.
Haya, ondoa shaka, ondoa shaka.
Handa kanywele gani Bisua?
Za kwenda nyuma tu.
Kwenda kilioni. Alafu zimeota.
We hali ngumu.
Kwani usilitachi?
Shoga yangu. Hiyo hela naipata?
Hapa tunapokaa mwenzio kwa Mother House mbona kuna saluni? Kwani usije kulitachi?
Najua shoga yangu kama kuna saluni, lakini ndo kama unavyoona tena maisha yalivyokuwa magumu.
Kwa bana tuna kazi wenzio hapa. Kuna Mother House bibi ana mdomo. Ana mdomo balaa. Luko anaeka kwake ndugu yangu. Mkongo nakwambia watu kuna mkongo humu ndani anakaa nakwambia anaingiza mwanamke bibi anafuatilia mpaka ndani ajue kama mkongo kaingiza mwanamke wa rangi ya blue, mweupe mama au mweusi. Basi na kuna huyo Shija naye. Tabu tupu ndugu yangu.
Poleni moyo.
Kwani pole yenyewe ndogo?
Huyo Mazausi ndo nini sasa hivi kuwafuatilia watu wapangaji wake?
Yaani anatufuatilia huyo balaa. Kuna huyo Shija huyo.
Ndio size ya mama.
Ndio huyo anayepita.
Kitu. Lo, sasa unaye mwanamume mzima huni hata aibu.
Muone vile vile huyo. Na tumbo lake ile Tanzania mna chibuku.
Sura nzito kafutani ya magimbi. Naye alikuwa anakuwa Waswahili wale wale.
Yeye sasa ndo mbishi kama nini kulipa luko. Kwa hiyo Mother House anatusababisha mpaka si wengine tunataka tuhamishwe.
Mimi nakwambia ningekuwa nakaa humu. Humu ndani humu.
Nikufanyie mpango nini?
Wewe kaulize Keko anajua sua ni nani.
Ana mdomo.
Sasa nishindaje wa Mazausi wenu? Eti nizime umeme, sio anifuatilie ni anafuata mambo yetu ya nini? Kwani kodi watu hawalipi?
Kuna siku akatuitia kikao ndugu yangu anataka afanye nyumba atuhamishe, sijui waganga anataka kuja nyumba yake sijui na vidude gani, akatuambia tuondoke zetu. Ana wewe acha bwana ndugu yangu Sua, au usingemuweza bwana wewe.
Hamna bwana, Mswahili tu, hajakutana na wanaojua. Hajakutana na watoto wa mjini bwana wewe. Wewe Mazausi.
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi kwema.
Kwema, vipi nyumbani huko?
Safi, naona genge limeshehena.
Bwana najitahidi taidi bwana, si unajua?
Maembe hapa nini?
Maembe hapa, machungwa.
Hapo naona natokaga asubuhi sana pale nyumbani kwenda sokoni Kariakoo.
Sana. Kwenda Buguruni kule inabidi nikakusanya kusanya vitu asubuhi na mapema sana.
Alfajiri sana.
Alfajiri saa 11. 11 bwana. Na
Na ndio maana mengi anakupita. Mengi anakupita sana. Usio Kibwade.
Wacha we.
Kuna siku moja nimeona kwa macho yangu Kibwade anapita na mkonyeza mke wako.
Bwana unasema kweli?
Kweli? Kwa macho yangu nimemuona. Kamkonyeza, afu kama kuna kitu kamrusha, mimi nahisi ile hela.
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 Yaani Kibwade huyo akamrusha mke wangu.
Kibwade yule yule. Nahisi hela kama shilingi 5,000 ile 10,000. Lakini kwa macho yangu nimeona. Tuachane nayo.
Ngoja kwanza. Yaani Kibwade huyo huyo ambaye namjua mimi
Kibwade huyo huyo, Kibwade huyo huyo, Kibwade huyo huyo. Unayemjua wewe.
akamrushia hela mke wangu
Karusha kitu lakini ninavyoona pale kama si shilingi 5,000 10,000.
10,000.
Ila chunguza utayaona.
Basi wewe niachie. Mimi yani leo leo mpaka kesho.
Sasa nisikilize pamoja na hayo.
Umenichanganya sana kwa
Na magadi nyumbani sasa nilikuwa nataka nikapike mlenda. Naomba bamia fungu moja ila nitakupa hela jioni.
Hamna shida, hamna shida.
Na nyanya chungu.
Na nyanya chungu
Na nyanya chungu za shilingi 100.
Zamia.
Za 100.
Yaani nakwambiaje hilo swala mimi leo leo mpaka kesho asubuhi mimi nimeshalijua hilo swala.
Haya.
Hamna shida kabisa yani.
Yaani mpaka leo inaniuma yale mambo ninavyoyaona.
Lazima ikuume kwa sababu kama jirani yako mimi kama
Leo inaniuma kama nini? Wewe mwanangu, kwa nini tunakaa nyumba moja nafanya mambo kama yale?
umeona? Yaani Kibwade ni kijana mwenzangu ambaye tupo naye pale afu nashangana nigeuka tena mimi nafanya hivi.
Maana si mara moja si mara mbili. Ile nimevumilia nimechoka mpaka leo nimeamua kuja kuambia huku gengeni.
Kwani usingenitaarifu mapema?
Nimeona kwanza nivute subira. Basi jioni.
Mimi nashukuru sana.
Sasa hizi.
Safi, karibu.
Asante. Naongea na Dalali Shija eh?
Ndo mimi.
Haya. Nilikuwa na shida na chumba.
Okay. Chumba cha shilingi ngapi, labda na maeneo gani?
Maeneo hapa hapa tu Kinondoni, Manyanya Studio, kwenye chumba kiwe cha 60 70 hivi.
Okay. Kuna chumba kimoja kiko hapo, sio mbali sana, lakini mwenyewe anataka kodi ya mwaka hiyo na cha shilingi 50,000. Anataka miezi 12.
Kizuri.
Kizuri sana.
Vizuri. Sema kabla sijakupeleka, unajua kuna utaratibu, kuna ile service charge ya dalali.
Aha, hiyo nafahamu.
Okay.
Kwa hamna shida.
Basi hiyo haina shida. Cha kufanya ile nyumba ina masharti kidogo. Kama utaipenda inabidi ulipie luku ya mwezi mmoja, unalipa luku ndo unaenda baadaye tena mnafanya mkataba unalipa ndani ya miezi 12.
Ne? Yaani nilipe luku kabla sijahamia?
Ndio maana yake, ndio anavyotaka mwenye nyumba mwenyewe.
Makubwa. Mimi hivyo bwana siwezi bwana.
Basi labda uniachie namba yako, nikipata nyingine ambayo na tofauti na hiyo masharti yao nitakwambia.
Sawa basi. Fanya chap chap maana pale inapokaa mkataba wenyewe ushaisha.
Sawa. Haya poa. Unaitwa Dana?
Nichekie bwana. Miranda.
Ah, Miranda. Sawa basi Miranda, nitakupigia.
Haya.
Haya.
Ehe, wewe Bikidani kwa nakutafuta sana.
Kuhusu nini?
Wewe tulia kwanza.
Ah, kuhusu nini?
Nisikilize basi.
Kuhusu nini?
Umbea wako.
Umbea gani?
Kilichokutoa hapa kwenda gengeni kwa mume wangu kumwambia maneno nini?
Una ushahidi?
Ndio.
Una ushahidi?
Ndio.
Umeniona?
Ndio.
Muulize vizuri mumeo.
Nisikize Bikidawa, sitaki maneno na wewe Bikidawa.
Kidole na jicho, kidole na jicho, kidole na jicho.
Kidole na jicho unakijua wewe.
Nimekuambia kidole na jicho.
Bibi acha umbea, mtu mzima mbea kama nini?
Mtoto mdogo mno nakuzaa wima. Umbe yangu kitu gani?
We lo, unanizaa utanizaa wewe.
Umbe yangu kitu gani? Muulize mtu, muulize mumeo.
Tena shika adabu yako na ukome.
Muulize mumeo.
Mtu mzima ovyo.
Makelele jamani, makelele. Hii nyumba mnajua ninavyohangaika nayo. Mnapiga makelele kama mko disco maana nini?
Mwambie huyo mbea wako.
Muulize na wewe mwenyewe mumeo.
Mnapiga makelele mnabwabwa. Nyumbani kwangu sitaki maugomvi ya kipumbavu. Nyumbani kwangu sitaki makelele. Watu wajue kama watu wanakunywa magongo mundani, kumbe mjitu mizima mna akili zenu, mnakaa tu mnachambana chambana. Mnashindwa kukaa chini na mkaongea mpaka mpigizane makelele.
Kama kaanza kuongea mimi niache kuongea.
Nyamazeni, nitafukuza mmoja kila mmoja hapa. Kama mnashindwa kukaa kiadabu adabu kama wanawake mliofundwa, mtahama. Mtahama hii nyumba. Ha? Mnabubwaje hivyo manake nini? Anayo shoga yangu ni kitu gani? Mnagombania nini?
Kazidi huyu umbea. Katoka hapa, katoa miguu yake hapa, kaenda gengeni kwa mume wangu, kaenda kumwambia maneno kibao, sijui mimi natembea na nani eti huyo sharobalo hapa mimi natembea naye.
Au shoga yangu natembea naye.
Huyo sharobalo mimi mpe yake wapi, atanipa nini kwanza? La, huyo ingiza wanawake leo asubuhi toa jioni mimi aka.
Sikiliza, huyu mkataba wake kabisa unaisha, atahama.
Aha, ameshoga yangu.
Ila naye shoga yangu kama unafanya basi ndo kimya kimya.
Aka. Na muda huo mie.
Ah, Kichengo.
Maza House.
Naona genge limenona, umejaza mwenyewe.
Limenona. Bwana, namshukuru Mungu bwana, si unajua kidogo kidogo.
Hebu nipe mfuko kwanza.
Fuko. Kwa nini tena?
Mfuko wa nini? Nimekuja kuangalia sura yako bwana, hebu nipe mfuko mimi.
Basi Mama House naye bwana, wewe maneno yako haya.
Raha bwana ya kuwa na mpangaji ambaye anajituma na kagenge.
Maparachichi.
Ah, maisha yanaenda. Sasa na hivi. Kina kunga dagaa wangu wale
Leo napika dagaa.
kama za house.
Kitunguu kidogo.
Sasa hii utaweka kwenye kitabu chetu.
Kitabu vipi tena ndugu yangu?
Andika kwenye kitabu chetu.
Maza House, juzi haujalipa. Majuzi haujalipa. Jina lako liko mara tatu mtayari. Sasa ndugu yangu, kweli hili genge litakuwa linaenda kweli au kila siku kukopa tu? Leo lipa bwana.
Kwa Kichengo. Si nimekuambia andika kwenye kitabu na nitakulipa.
Bwana leo lipa bwana.
Kwa mimi nachukua bure.
Kwa mfano mimi nikikosa kulipa umeme pale nakuaje?
Haya, umeme na genge hahusiani.
Basi kama hivi sawa, nimeelewa. Tufanye hivi. Mimi naandika. Lakini hela utanikata kwenye kodi.
Kwenye kodi unawazimu mtoto. Wewe sasa naona sasa unataka kupanda juu afu unataka kuhama pale.
Ndio hapo ndio tabu yako. Basi sawa.
Unataka kuhama pale?
Basi bwana.
Kama unataka kuishi vizuri na mimi pale, unataka kuendelea kukaa pale, basi na vile vile chunga kidomo chako au vipi Kichengo?
Basi nenda bwana, nenda.
Ehe, we andika tu.
Hamna shida.
Sawa eh?
Kwa hivyo shilingi ngapi hivyo?
Hivi hivi 3,000.
3,000 eh?
Tena naongeza kidogo na parachichi la juisi.
Basi hamna shida, hamna shida.
Haya Kichengo.
Ndizi? Haya sawa.
We. Unaenda?
Nenda chooni.
Wewe Shija. Wewe kweli mtu mzima wewe. Unene huo, tumbo hilo, unaenda chooni na hicho kikopo. Kila siku mimi najiuliza, unani anayechafua choo ndani? Kila tukisafisha, ukirudi nyuma choo kimechafuka. Kumbe jitu zima usiokuwa na haya. Unaenda chooni hicho kikopo kweli Shija? Kweli? Si utashika mavi huko jamani? Ha! Hona haya we baba, huo ni uchafu.
Hebu kachukue ndoo bwana wewe, mtu mzima unakuwa mchafu namna hiyo. Kwa hicho kidubu ndo kufanya nini? Si cha mtoto wa mwaka mmoja ndio anaendea chooni hicho. Ha! Uchafu tu. Mda muogope kipindupindu.
Sema tena.
Ndio hivyo. Wewe ndio maana unakuwa hauoi. Wanawake wanakukimbia kwa ajili ya uchafu. Kweli jamani, kikopo kimoja chooni mtu mzima wewe. Kama vile ndo kupiga mswaki kumbe ndo mnyamaze mie.
Sikutegemea blaza ungeweza kufanya vitu kama hivi. Na kuheshimu sana.
Nini mbona sikuelewi?
Sio nielewi wewe utamtongozaje mke wangu bwana? Tena wewe wakumtupia mke wangu mimi 10,000 kweli? Yaani watu sisi majirani wa kusaidiana kila siku kweli, matatizo kwenye shida na raha. Leo hii tena wewe kutembea na mke wangu mimi.
Sikiliza, mimi unajua nakuheshimu ujue.
Hata mimi nakuheshimu, ndio maana nimekufuata hapa nikwambie.
Umenielewa? Yaani kitendo chako cha kuja hapa ujue. Mshukuru Maza House ujue nimekufanya kitu kibaya ujue.
Kwa hiyo
mimi ujue afu mambo haya mademu ujue mimi kivyangu ujue. Wewe huwezi kuniambia mimi natembea na mkeo ujue.
Mimi nimesikia, nimeambiwa.
Kwa hiyo ukisikia ndo nini?
Ndio maana nimekufuata nikwambie tabia yako mimi sijaipenda.
Alafu ndo nini sasa?
Sipendi. Je, wewe unaweza kaoa
Wewe ungekaa na mkeo muongee mambo haya, mbona unaletea mambo haya babu vipi?
Sasa ndugu yangu, kama wewe unaona vizuri, kwa nini na wewe usioe basi na sisi wengine tutembee na mke wako?
Kwa hiyo unataka mimi nioe.
Sasa mimi sisemi sana.
Mimi sio boya babu.
Mimi sisemi sana. Mimi nimekuja tu kukuambia kama mwanaume mwenzangu. Nimemaliza.
Wewe unaoa afu unakuwa unaogopa. Pila pasi babu. Kama vipi utazeeka.
Wewe bibi vipi?
Mwenzangu namsubiria Shija tokea akaingia bafuni muda mrefu, sio hata anafanya nini.
Shija! Shija, sabuni zitakuua baba. Ha! Haki ya Mungu. Kweli saa zima umesimama hapo kama mwali wa Kisomali.
Tokea akaingia sio, yani muda niko hapa nishaita mpaka nimechoka.
Baba huyo.
Unaongea sana.
Oa baba, sabuni zitakuua.
Mnipishe.
Shija.
We mama wewe. Hawa nadhani unawatambua na ni wapangaji wako. Hivi nyinyi wewe uko gani kwanza? Uko wenu nyinyi ni mkina nani?
Kwa unahisi tuna undugu mpaka uniuliza maswali?
Yaani nataka nijue ili kabila lenu ili ukoo wenu, ili nikiona ukoo wa namna hiyo basi nijue ni ukoo wa matatizo.
Ukoo ulotoka wewe ndio uko na mimi.
Sawa. Sasa mimi ndo mwenye serikali wa hapa. Nadhani malalamiko yao makubwa ni hayo hayo unayoyafanya, kwa sababu wewe umetengeneza mradi, ukiachilia mbali watu kupanga, umetengeneza na sheria ngumu ambazo haziwezekani katika maisha ya kawaida. Unazuia watu kwenda chooni, si ndio hivyo?
Ndio.
Sawa sawa.
Umeme, kwa sababu ni umeme wenyewe wa luku, basi wewe unaweka sheria zako. Yaani inawezekana mchana kutwa umeme hamna, uwashe usiku.
Na akikuona tu na mgeni umeingia naye anaenda kuzima.
Sasa hawa mabwana wamenunua vifaa vya umeme, ulikuwa unataka wakavitumie wapi? Kwa nini unakuwa na tabia hizo? Labda
Umemaliza?
nimeweka kituo hapa kwa sababu nataka nikusikilize na wewe, kwa sababu hao wote hawawezi kukongopea. Tunataka tutafute solution.
Hapa suluhisho tu ni wahame nyumbani kwangu, ndio kichobakia. Kwanza mwenyekiti, sijui ndo mjumbe, sijui ndo nani mwenye serikali yako. Lakini mimi nikikuangalia sikuona hata kama una serikali wewe.
Ndio nyumba zote hizi.
Nyumba zote umejenga.
Hadi yako mimi hapa ndo mwenye serikali. Sijajenga, ndio ndo namiliki.
Unaijua nimejengaje ile nyumba ambako sehemu ya kwangu ni ya kwako? Hey. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama kushtaki, ningekuja mimi kushtaki. Lakini mimi hawa nachukua kama ndugu zangu, ndio maana nikakaa nao kimya, sije kutoa mguu wangu kwenda kwa serikali za mitaa wala mjumbe wa sijui nyumba kumi kumi au chochote. Nimekaa tu kimya. Ila hawa vielehele nyie, hey, mtahama. Huyu mchafuzi namba moja nyumbani kwangu. Unavyoona ile dume na tumbo lake akienda chooni na kikombe cha kupigia mswaki na nyamaza kimya. Nishakuja kushtaki. Anachafua, kuna magonjwa mengi sasa hivi. Kuna kipindupindu.
Nishakuja kushtaki. Huyu kila siku kubadilisha wanawake. Nyumba yangu inaonekana kama dangulo. Anadanganya ile nyumba yangu ni ya kwake, amelisiwa. Nishakuja kushtaki.
Hujakuja.
Huyu bibi unemuona kutwa anasema analogwa. Nyumbani kwangu kuna wachawi. Analogwa ubibi na utuzima huu analogwa. Alogwa kwa kipi? Kashindwa kulogwa ujanani, hajalogwa sasa hivi nyota hana. Analogwa kwa kipi? Nimekuja kushtaki. Huyu unayemuona ubibie ndo mbea kutwa kusimama madirishani mwa watu. Tena nyewe wajinga mngemshtaki huyu bibie kutoa siri za wenzie za wapangaji kupeleka nyumba za pili. Nimekuja kushtaki. Sasa nani mwenye matatizo hapa? Ni mimi au hawa?
Yani kuna sheria za wapangaji, yani ukiachilia wewe kuwa na nyumba yako. Umeelewa? Alafu ukizungumzia swala la uchawi, mchawi siku zozote hana sababu. Mchawi anaweza akaingia benki akaiba nywele, si ndio hivyo? Anaweza akaingia benki akaiba nywele. Sasa wewe unamkataza, wewe umefuga nini nyumbani kwako? Yaani kuna nini mpaka masharti haya yote nyumba yako tu? Wewe ndio umejenga peke yako mtaa huu.
Nijenge mwenyewe.
Maana kama tunaishi jela bwana,
Nyumba isimame.
Maana yake ndio pa kumuuliza.
kama tunaishi jela, hata jela watu choki kuna nani.
Tena mnipangie na masharti. Kila mtu anapojenga nyumba anakuwa na masharti yake, na mimi ndo masharti yangu.
Kwanza hakuna amani.
Luku inakaa nyumbani kwangu. Umeme umeisha, jamani changeni luku tununue. Lakini sasa mambo ya kunipangia na masharti, nyumba yangu mwenyewe mnipangie masharti. Hivi sikilizeni. Muhame nyumbani kwangu. Muondoke.
Sasa miezi yao imeisha.
Waondoke nyumbani kwangu, waniachie nijinafasi.
Subiri, miezi yao imeisha.
Watu wanaonewa wakatafuta nyumba ambayo hawaonewi. Kwanza hili ndio lisumbufu kweli kulipa kodi. Miezi mitatu yote umekaa bure. Kuna binadamu kama mimi? Miezi mitatu wewe umekaa bure hajalipa kodi.
Mama, kikao changu. Sijui unanielewa, kikao changu. Sasa wewe umesimama kama una mamlaka.
Unijui, unijui, unijui baba.
Alafu mimi subiri kwa mimi mtu mbaya sana.
Baba unijui. Waulize mtaani kwangu kote wananijua mimi Maza House. Unijui baba. Umekosea. Angeitwa mtu mwingine so mimi. Baba unijui. Kaa nao watu wako hao. Kila mmoja aje atoe vitu vyake nyumbani kwangu. Unijui baba. Eti unamiliki nyumba. Nyumba nijenge mwenyewe umiliki wewe. Kwa kipi? Ndevu zako mwenyewe zinakushinda kunyoa, utaweza kujenga nyumba wewe. Eti mjumbe. Naambia ninye muame, wewe mkongo wewe tena ndo ondoke sikutaki. Nyumba yangu unaifanya dangulo. Na wewe mama wewe, tena wewe katika watu ambao sikutegemea ungeweka mguu wako ni wewe. Wewe mama unajifanyaga una huruma. Ubinadamu unakuja kushtaki. Nimekustiri mangapi? Nyumbani kwangu tangu ufike hata kupika nyama hujapika, kutwa marage na kuvumilia. Leo hii unakuja kushtaki. Sura zenu mnaniita mnanipotezea muda wangu. Muame, muame kwangu.
Mjumbe ulituambia kuna haki za wapangaji hapa.
Haki gani?
Sasa unaona kazi hiyo?
Haki gani? Nyie mna haki, si mkajenga nyumba zenu mna haki nazo. Naye mjumbe mwanzo na mwisho kuniita eti mjumbe na miliki nyumba. Utamiliki nyumba yangu wewe? Unajua nyumba ya Maza House wewe? Shame.
Unaona kazi hiyo?
Ile kazi ndogo tu.
Eh?
Kwani yule ana mume yule?
Mume mpate wapi?
Ana hata mume.
Ana mume.
Sasa
Ana hata mume.
Mume mpate wapi?
nyinyi vidume, subiri kwanza, nyinyi vidume mnakaa na yule binti tu anawasumbua namna hiyo, manake nini? Wewe una mke? Sasa wewe wanawake wote unaona unaingiza ingiza, yule anasubiri nini? Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikawa wivu tu watu unawasumbua.
Kweli, hiyo
Hiyo kweli.
Sijui unanielewa?
kweli.
Hiyo kweli.
Maana muda mwingine lazima nyinyi
Hiyo kweli.
Hayo maneno
wenyewe muangalie.
Hiyo kweli, eh.
Mjumbe, ngoja mimi
Na wewe mama kama ni mchawi, kwa nini usiwaloge hao ili wamfuate yule?
ndio nashangaa.
Unashangaa nini akatoa ni mchawi? Anakwambia wewe mchawi, sijui unamlogea. Na wewe kama wewe ni mbea, kwa nini wewe mbea usianze ubabulishaji hao wanakuja wagombane, huyu abaki na yule?
Hata sina cha umbea, sina nini. Mimi nasema kitu ambacho nilichokiona na kitu kilichokuwa true.
Ehe, sasa yeye ndo hataki.
Sisemi kitu cha umbea, nasema sasa, nasema kitu kile cha ukweli.
Mimi nilikuwa nafikiri kitu kimoja bwana mjumbe.
Nyinyi mnatakaje?
Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja.
Nyinyi mnatakaje?
Hilo swala la yeye kwamba ana mume sijui ana nini, mimi nafikiri tukuachie wewe mjumbe, saizi yako yule.
Ya yule mimi mtoto yule size yangu mimi yule.
ngoja kwanza. Mimi mjumbe, unajua mimi ninachotaka kujua.
Yaani yule ndio maana nimemwacha kwanza aongee kwanza. Namsikiliza, najua huyu anaenda kunasa watu. Umenielewa eh?
Mjumbe, mimi kuingia na wanawake kwenye chumba changu haki yangu sio haki yangu?
Haki yako ya msingi tena.
Sasa yeye kinamuuma nini?
Ndio hapo.
Au labda nakutaka.
Sasa sikilizeni
Labda
Huenda labda
kimoja.
Sasa kama anataka si aniambie, kwa si ananiambia tu.
nakutaka.
Yaani kwa sababu sasa
Sasa mtoto wa kike kuongea hawezi.
Maana ushawahi kumuona kutwa yuko ndani kwangu anataka kuangalia TV ndani kwangu.
sikilizeni.
Ndani kwangu kweli anaangalia TV.
Sasa yani sasa kama yupo kwako anaangalia, wewe unaonekana simba wa
Na kutwa anakugongea. Anachokifuata kijulikana.
Fuatilia watu mpaka chooni.
kuchora. Yaani hata ukiwekewa kidole urumi. Sasa inawezekana yule naye akawa na wasiwasi na wanawake wanaoingia. Hilo swala niachieni mimi.
Sawa sawa.
Unajua kuna mbinu nyingi sana.
Sawa sawa.
Sisi wajumbe kwanza tunafundishwa mbinu kama unavyoiona serikali.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukiwa polisi kwanza unafundishwa kutafuta ajira, alafu ndo unafundishwa kutafuta hela.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi wajumbe tunafundishwa mbinu kwanza, alafu ndo tunafundishwa kuwamiliki. Hawa wote mimi nawamiliki.
Sawa.
Mezali yule mjane, yule si mjane?
Ana mume.
Mjane ana mume.
Ana mume.
Ana hata mume.
Sema mjumbe sijui utamuweza.
Ana mume.
Ana mume.
Basi Basi hilo swala niachieni. Mimi namweza yule. Mimi nimekaa na watu
Basi sawa.
Yaani mjumbe kama
Mwanamke
wapumbavu, yule
ungetusaidia.
ana mdomo
mpumbavu.
Basi sawa.
mchafu kama choo.
Ah, yule robo tu ya wapumbavu.
Eh?
Kikao kimeisha. Mimi yule niachieni mimi hilo swala.
Basi mjumbe tusaidie kwa hilo, asante.
Sawa mjumbe.
Naliweza sana tu.
Ah.
Karibuni sana.
Okay.
Tatizo lingine nyinyi njoeni.
Sawa, haina shida.
Lile dogo sana lile.
Matatizo lakini kama ndo tunakuja matatizo yanakuwa hivi mjumbe.
Mimi nimetembea na wachawi.
Eh?
Wachawi wanawake mimi nimetembea nao. Yule mtu kabisa atatusumbuaje? Hilo jambo dogo tu. Na litaisha. Mimi nakwambieni hilo litaisha.
Bora nikuone. Hivyo mtu mzima kama wewe unaidiriki kwa kutoa miguu yako kwenda kunishtaki mimi kwa mjumbe?
Shoga yangu ngoja niweke mzigo wangu chini kwa.
Nataka sikiliza. Usalama wako wewe, uniambie aliotoa miguu yake kwenda kushtaki kwa mjumbe ni nani?
Mimi shoga yangu wala nilikuwa sina habari hiyo. Mimi nilikuwa nimejilalia ndani. Upo? Nilikuwa nimelala ndani, Bikidawa huyo ndio mwenye kielele. Ndio kaja kanichomoa ndani, bibi wewe toka, twende kwa mjumbe sijui nini na nini. Nikamwambia mimi siawezi hayo mambo. Mimi siawezi kabisa. Kaambia twende bwana, wewe unaogopa sijui kitu gani kimefanya nini sijui nini. Ndio mimi nikatoka, lakini Bikidawa ndio mwenye kielele.
Na ulilazimishwa?
Sio mie.
Ulilazimishwa. Na mbona pale uko na kelele kidomodomo, uko unaongea?
Sikulazimishwa shoga yangu, lakini
Wakati mjumbe anaongea na unaongea na unachangia kweli? Wakati unajua mimi nakubeba wewe mama mtu mzima, ninakubeba.
sasa wenzangu wanaongea, mimi ningefanya nini?
Kwani ungenyamaza kuna shida gani? Ulilazimishwa kuongea? Mimi nakubeba kwa mangapi nyumbani kwangu pale? Kodi hulipi wewe mama, na kuna mtu mzima huna soko, pia kodi inaweza kuwa ngumu kwako. Lakini pia unakunishtaki kwa mjumbe. Hivyo nikikufukuza mimi nitalalamika hayo. Hivi unajua nyinyi mama watu wazima mbebeki. Tukiongea tuseme yule mtoto na adabu, si kitu gani? Kumbe mwenye hubebeki.
Basi nisamee mie kwa
Sikusamee, yani wewe na wenzako. Tena ukawape na taarifa.
sababu mimi nimeitwa tu, nimeitwa Madhausi, mimi nimeitwa.
Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae?
Nilikuwa nimelala ndani, sina hili wala lile.
Kwa nini usikatae?
Bikidawa ndo mwenye kielele, twende nje, twende kwa mjumbe, twende kwa mjumbe.
Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae?
Nimekataa, lakini wameniambia basi kama hivyo sasa tunakutenga. Nikajua mwenye na madhau.
Na ungete wanakusaidia kulipa kodi wale.
Anisaidie.
Sasa kichokufanya ununue miguu yako miwili sio kuwa na afya kwenda kwa mjumbe ni nini? Wewe mama mtu mzima wewe. Sasa nikwambie hivi.
Madhausi.
Kawaambie wenzio. Nilichokipanga kichwani mwangu mtajuta. Kila mmoja atahama mmoja baada ya mmoja. Nyesi mna vihelehele nitawaonesha. Eti mjumbe. Sasa mjumbe wenu simemwona nilivyomfanya. Sasa hivi nawashauri msiende serikali za mitaa, msiende wapi. Nendeni Ikulu moja kwa moja. Mama watu wazima msiokuwa na haya mbebeki.
Maji yakauka vizuri. Bila. Yakauka vizuri. Tano tu hivyo hivyo. Sasa nifanyeje?
Salamu alaykum shoga.
Wa alaikum salam. Za huko?
Nzuri vipi?
Safi, tulipokuacha mwenzetu.
Mwenzangu shoga yangu leo nikupe ubuyu. Tena ubuyu usio na sukari.
Haya nini tena?
Mazao shoga yangu nimekutana naye njiani hapo kaninyamba vizuri.
Haya kisa yale yale.
Kwa nini mmekwenda kwa mjumbe, mmekwenda kunishtaki, nyie mna njaa, nyie mna shida. Mama wewe nakwambia nakusaidia kila siku, sijui sukari unakuwa huna, kila siku unakula maharage ta fulani moja kwa moja. Hata hamu sina. Nimechoka hapa nilipo niko hoi. Unajua kunyambwa? Nilikuwa mdogo bibi kama pilitoni.
Kakusuuza.
Kama pilitoni.
Kana muona.
Mmefuata nini kwa mjumbe? Hamna shukrani nyie. Kama tunakaa bure shoga yangu.
Kwanza bibi niko nakusubiria na nikupe maneno.
Mimi hata hamu sina.
Mimi kwanza ndugu yangu na mpango kuondoka.
Eh?
Upo shoga yangu? Mimi na mpango kuondoka lakini kile chumba changu namwachia shoga yangu le bonge.
Bonge?
Atakaa. Mimi ninaondoka.
Haya Mazausi umemwambia.
Aka nimwambie nahusu nini?
Unamjua mambo yake tena.
Chumba cha kwangu mwenyewe kamwambia Mazausi. Inamhusu nini Mazausi?
Atakuja kumtoa nduki.
Ah, atajua mwenyewe. Mimi ndugu yangu mimi naondoka. Nitamwacha huyu.
Shoga yangu nimechoka hapa niko hoi.
Ngoja nikuacheni nyinyi ndugu yangu.
Kwanza na njaa, na kiu, ubuyu wangu nilokupa ndio huo.
Haya pole, mimi naondoka lakini ndugu yangu.
Shoga yangu nyota ya pili hapo. Jana kiinuka. Niko ndani kunasikia maketo wanapigana. Mpangaji mwenzangu nyuma huko. Ugomvi na kwa.
Sio kidevu.
Itakuwa ndio hiyo. Kidevu.
Yule baba atakuwa anadaiwa.
La!
Nasikia aliingia sio masuala ya michezo, mara
Ugomvi nakwambia wameenda kwake wamkuja madada wamemisi vitu vyote wamehamisha vyote.
itakuwa ni michezo.
Anadaiwa.
Mbona ataumbuka jamani, yule atafanyaje?
Anadaiwa.
Atapeka hapo watoto, wana watoto 7 yule.
Anakuja kwangu, anakuja kuniambia jioni bana nistirie watoto wangu wawili tena wakae hapa kwangu. Na wewe alipia mimi watoto wawili na wewe kaa hapo kwako.
Watoto 7. Hey.
Chumba chenyewe kimoja.
Alo, chezea michezo.
Na mume.
Watu watabeba kideki.
Nimeogopa sija kanikuta mambo, atanikuta. Ah, atanikuta kabisa.
Umendevu naye anafuata nini?
Hapa kupata wewe.
Habari zenu?
Nzuri, karibu.
Ah, asante kabisa.
Karibu. Tukupe kiti ukae.
Hapana, mimi sio mkaaji.
Ni kama mnavyojua mimi ndio muasisi wa eneo hili.
Unajua.
Haya, bidada, nimekuja kwako, nimeacha summons ya uhitaji dhidi yako. Kwa hiyo hapa harakati hizi zote ulizokuwa unaniona, hima hima nikutafute wewe nikupe hizi taarifa. Kiachilia mbali summons, sasa nataka nikuelekeze kwa mdomo.
Au wapisheni?
Ah, usitupishe mama. Mimi namuelewesha tu. Mimi si unajua kaya yangu hizi kaya zote zangu.
Najua.
Msiwe na wasiwasi. Mpo sehemu ya usalama, ndio maana nimevaa kikazi zaidi.
Basi ongea, una kelele tu kuongea ongei.
Sawa.
Ongea.
Kikubwa ni kwamba kwa sasa ile kesi yako imefikia serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuhitaji na unahitajika pale na vyombo vya usalama kuanzia kesho saa 4. Ukifika nyumbani utaisoma summons vizuri, itakupa maelekezo.
Hivi kweli wewe mjumbe huna watoto wa kike wewe?
Nianatuandama
Kwani mimi kunipeka mpaka serikali za mitaa kweli? Vitu vidogo kama hivyo kweli mpaka tupeke serikali za mitaa kweli?
na kumalizana.
Ah, usifanye hivyo mjumbe.
Si tunatafuta usalama? Tunatafuta usalama na kule ndio eneo salama.
Hapana, umefika mbali.
Ngazi yangu umepita na kupeleka serikali ya mtaa.
Umefika mbali.
Tukishatoka pale tunaenda polisi. Baada ya hapo mahakamani. Baada ya mahakamani jela.
Shogangu, mkamletea mjumbe maji ya kunywa. Kamletea mjumbe maji ya kunywa.
Mbona vitu vidogo tu hivi? Maji ya kunywa?
Sasa mjumbe, kweli wewe vitu vidogo kama hivi mpaka ndo kashtaki jamani. Kwani ungenifuata tukaongea tukamaliza kuna nini? Kunipeka serikali za mitaa mimi nikafanya nini? Hapo unavyoniona yuko hivi hivi. Wale wenyewe hawajatoa kodi mpaka leo. Nienda kufanya nini? Nikauze jela.
Uwezekano wa kutatua upo, tena mkubwa tu. Upo. Ila tu inatakiwa ueleweke. Unajua bwana, uzuri wa kuku ukitaka kumla uanze miguu.
Mimi nitaka kushangaa mjumbe mpeke serikali za mitaa.
Summons ipo. Kama ikishindikana unapeleka.
Sema kadudu hapa kama kadudu.
Na fugaga fugaga muda mwingine. Ulikuwa unasemaje sasa?
Ndio hivyo. Wewe mtoto wa kiume, tumia akili.
Ndio hivyo sasa.
Mimi sitaki kufika huko mjumbe, niende kufanya nini serikali za mitaa nikaikwe jela mimi saa hizi?
Sasa
Kweli msichana mrembo kama mimi niangalie. Kweli? Ha? Mimi kweli niende jela?
Nyosha maelezo sasa.
Sasa uongee mjumbe.
Sasa inabidi ufuate matakwa yangu. Hapo unavyoniona narudi kwako naenda kuchukua ile summons. Nikishachukua ile summons sasa, baadaye inatakiwa tuonane ili tuyajenge. Tuweze tukaongea hapa kwa sababu tupo katika nyumba za watu na sisi wajumbe hatuli rushwa.
Hamna shida. Hamna shida.
Ndio maana hatuna mshahara sisi.
Tukutane wapi?
Hatuli rushwa. Umeelewa? Sasa wewe maliza shughuli zako tuonane.
Sasa tunaonana wapi mjumbe?
Wewe una wasiwasi gani?
Mjumbe.
Shida ni nini? Ndio.
Namba. Mjumbe.
Sasa mbona kila kitu na tafasiri tafasiri?
Mjumbe. Mjumbe, mimi najua ataisha tu.
Ataisha tu.
Haya mjumbe.
Sasa naenda kuchukua summons. Haya.
Haya mjumbe.
Shoga yangu kaondoka.
Hivi mjumbe ana akili timamu kweli?
Ndio maana hata maji yenyewe sijampa maji. Nampaje maji mimi? Mtaani kote anajulikana
Hivi kweli ndevu zile hajanyoa tangu anazaliwa hajanitongoze mimi? Yule kilala naye chumba kimzima kisikitaja kunguni yule.
Na vile vikoti tunavaa wakati wa bandari vile sasa hivi najua kali kama hili mchana huu.
Mchana huo ndo katia kichwa.
Utakuumizana macho.
Mimi kwanza nijua boda boda anaingia pikipiki au trafiki. Jamani.
Nitasikia maongezi yake.
Lakini nitamkomesha mimi mtoto wa mjini. Yule ndo kwanza na Krismasi mbili hapa mjini atashindana na mimi.
Hata kimtuna kwa sina.
Yule anipeki sehemu yoyote na apate chochote kutoka kwangu.
Mchune tu.
Na kwanza nitamchuna visenti vyote anavyopokea pale nyumbani kwake.
Mchune tu mchune.
Ananijua nini?
Mchune.
Kwanza ngoja nikamwahi. Ndugu yangu kwenda jela unaweza ukanisahau pamoja na wewe tena.
Kwa hiyo wewe shoga yangu, basi mimi niko kwangu.
Ah, basi ngoja nimwahi mjumbe kashanichanganya akili.
Haya shoga yangu.
Kwenda jela utu uzima huu usichana sijaenda.
Kuna kutisha jela.
Subiri narudi.
Haya shoga yangu baadaye. Makubwa haya.
Mbona unajivuta wewe kichengo, usisogee mbele?
Ah, mama we. Nakuja mama. Ah. Tumekuja kusikia wito wako bwana.
Mbona hamjatimia? Huyo mkongwe kwa?
Ah.
Ah, sijui atakuwa ashatoka. Wewe tuambie tu.
Jamani, mimi hapa nimewaita, mimi nina safari. Ninasafiri, sitokuwepo kwa muda. Sijui ni muda gani, naweza kachota miezi, sitokuwepo. Lakini namwacha mdogo wangu anaitwa Sofia. Ndiye atakayesimamia hapa ndani. Chochote, tatizo lote la humu ndani, sijui umefanyaje, si kitu gani, mumuone huyu Sofia ndo mdogo wangu.
Sofia, hawa ni wapangaji wangu.
Ndoto?
Wote wapangaji wangu, na mwingine yupo anaitwa Mkongo, katoka. Utamuona tu atakuja. Naomba uishi vizuri na wapangaji wangu. Ila naomba nikwambie kila tabia ya mpangaji hapa ili sio ukapata tabu, sio ukasema dada akaja kunileta humu ndani nipate vidonda vya tumbo.
Ndio.
Hapana.
Asa Mazausi kwani kuna haja gani bwana?
Wewe na wewe tulie. Ndio kama hizi tabia zao moja unazoziona za kudakia dakia juu kama mnyanya.
Afu wewe mbona umechangamka sana? Hebu nyamaza basi.
Huyu anaitwa Shija. Wewe Shija, miwani ingekuwa original si ndio ungekuwa shida? Mimi yenyewe feki, umenunua 1000 lakini ndio kutwa machoni. Hebu toa basi tuonane macho. Heshima wapi wewe? Wewe wapi wewe? Umenua kwenye vikapu nje unajifanya muda wote miwani, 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 unajua miwani wewe? Na wenye miwani wafanyaje?
Tuambie basi Mazausi amekoma huyo.
Achana naye.
Huyu anaitwa Shija. Nianze na huyu Shija. Huyu ni mwache mwishoni ili ya kuingia kilini usije ukamsahau.
Ndio.
Huyu anaitwa Kichengo.
Kichengo huyu.
Huyu Kichengo bahili kutoa umeme. Ni msumbufu kwenye kutoa umeme ukisha. Ikifika zamu yake tu ya kutoa umeme ni shida.
Moja.
Mfuate.
Sawa.
Mchambe mpaka akili mkae sawa alipe umeme.
Hilo unalijua.
Huyu mama mtu mzima anaitwa Bishea.
Huyu.
Huyu bibi kufuatilia mambo ya watu ndani. Huyu bibi ashindwe kuja kukuamsha asubuhi saa 10 hapa akakwambia amelogwa.
Na utu uzima huo.
Yaani muda wote ni sigoto amemloga ubibie. Kwa makini na ubibi. Unavyomuona kwa utu uzima, kutu analalamika kalogwa humu ndani mpaka lisipite imemfuata yeye. Tabia yake. Huyu anaitwa Shija. Huyu Shija ndo anaongoza kwa uchafu katika watu wote humu ndani wa wapangaji wangu. Akienda chooni uwe nyuma yake na ndoo.
La haula haula wala.
Akienda chooni huyu bwana mkubwa na kikopo kama enda kupiga mswaki lakini ndo anaenda chooni. Ni mchafu kupitiliza. Naomba uwe makini jamani, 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 chonde. Nisikute choo changu kichafu. Nisikute nyumba yangu chafu. Huyu ndo Shija. Shija ni mchafu kupitiliza. Na siku nyingine unamsimamia anasafisha choo.
Na
Ukiona Shija anaenda chooni kwa nyuma yake hakikisha na ndoo mkononi. Sio kikopo cha kupigia mswaki. Sijui umenielewa?
huyu na usmati yote huyu
Ehe. Sasa basi mimi sina mengi ya kuongea na hisi mmenielewa. Chochote kitachotokea na wewe hebu niache na wewe. Kitachotokea chochote mundani, huyu ndo mdogo wangu, mtamwambia, mimi ataniambia.
Part 2.
Mazausi mimi naona bwana tuachane namba kwa simu bwana, kama kuna tatizo kubwa bwana huyu akili yake mimi naona kasi haijatulia huyu.
Namba ya simu ya kwangu ujue.
Eh?
Ujue namba yangu siku zote.
Utaweza kweli mwenzangu?
Ah, sasa kama unaenda kijijini kama itakuwa ipatikani.
Wewe mbona unachambua mdomo?
Anakuambia kama naenda kijijini nani? Kama naenda Ulaya je?
Ah.
Haya,
Nyumba mna vielele nye, kama mimi naenda zangu Ulaya, kama
Basi.
tumekusikia.
Basi
naenda kijijini nani?
Tumekusikia.
tumemsikia mama.
Bwana Sofi, karibu sana.
Bisha usio kama mtu wa mdogo wangu mundani saa 11 ukajifanya umelogwa na kujua we mama.
Acha. Hamna lolote.
Shija, Shija, kikopo chooni, Shija beba ndoo. Shija nakujua Shija.
Tazame
Shija uchafu. Uchafu yule Shija yule.
una kazi. Ah, wapangaji wako nitaweza.
Nakwambiaje yule Shija, yani achana nao yule Shija, yule Shija na yule Bishea yule. Yule Bishea anapenda ushirikina kupitiliza. Yaani Bishea kiutu amelogwa. Yule Shija Mungu chonde.
Na utu uzima ule nani amloge yule mama jamani?
Shija mchafu.
Kichengo. Kichengo. Za asubuhi.
Kama unavyoziona ndugu.
Sizioni ziko wapi?
Kumekucha.
Haya, mimi sina muda. Nimekuja tu kuuliza vipi unaendelea na mkataba au unaachia ngazi?
Mkataba?
Kwa nyumba ya babako hii mpaka unauliza mkataba?
Ah, sasa taratibu hapo mbona wewe umekuwa na maneno mengi mengi hivi ndio nini?
Sasa unavyouliza tu mkataba wa nini? Wewe una mkataba wa frame na mimi una nini hapa?
Naendelea.
Wewe njoo. Msubiri kwanza rafiki yangu. Sasa wewe ukipata kipindupindu utamlaumu nani? Usitafuta mwanamke?
Sasa wewe ndugu yangu naingia na mambo mengine sio kuhusu kweli?
Ah, sio kama yani vyombo ndugu yangu vichafu.
Eh? Vitaoshwa hivyo, vitaoshwa.
Mimi na wiki nzima.
Vitaoshwa hivyo.
Na nani?
Si mtu mhusika mwenyewe ataosha. Eh?
Haya, ona. Bado nani? Unadaiwa hela ya umeme, unadaiwa hela ya maji na usafi.
Si juzi mimi ndio nimelipa umeme mimi.
Afu nyie msinitanie. Umelipa umeme umetoa shilingi 1000.
Usafi nitaleta jioni, usafi nitaleta jioni. Juzi nimeleta hela umeme nimekupatia pale nyumbani pale.
Naomba basi 500 rafiki yangu.
Nyumba yako nadai hela. Ya 500 tena nikupe tena mimi. Ah.
Mimi natoka nakuja huko.
Bibi wewe tumefuata hela. Upo? Nipo. Wewe ulivyokopa zile hela ulikuwa unategemea nini?
Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Wewe hii ndo shikamoo, salamu aleikum, habari za saa hizi za asubuhi au za mchana?
Zitanisaidia nini Habari za asubuhi.
Una adabu.
Wewe ndio una adabu.
Una adabu nakwambia, we mtoto ukufundwa ukafundika.
Wewe ndio una adabu.
Rudi mafunzoni.
Jamani.
Upo?
Jamani,
Kukopa sio sababu, anakopa watu benki itakuwa mimi.
Hivi ujasiri huo unautoa wapi wewe bibi?
Nimehoja kukopa. Na utoa wapi wewe bibi?
Wewe mtu mzima wewe una taa haya.
Hey.
Ulivyokuja kuchukua mkopo utegemea kitu gani?
Sasa ndo nakwambia hivi, mimi silipi na lolote mnataka kufanya fanyeni. Kama yule alokutumeni mmekuja hapa, mmekosa nidhamu na adabu, mimi
Unasemaje? Unasemaje?
Yaani hapa sasa ndo
silipi.
Nidhamu umekosa wewe, nidhamu una wewe.
utatoa. Haya.
Nakwambia uthubutu wala muwai na utu uzima wangu nilokuwa nao.
Nakwambia tunatoa. Hebu tupishage huko.
Haingii mtu na
Muone una taa haya. Lo. Wewe nini? Nakwambia na utalipa.
Toa.
Wenzio wanakopa wanafanya biashara.
Kazi kujikimu tu mtu mzima.
Wewe unakopa unaenda kununua cream.
Hilo mfano. Ndio.
Hebu niache bibi wewe.
Basi nini? Ulipokuwa umekopa utegemea kitu gani?
Tutaongea basi, yaishe basi.
Ovyo.
Ndio jifunze bibi wewe.
Mwambie.
Na bado.
Nicheke mimi wa mami. Makubwa.
Na wewe unachocheka kitu gani? Unachocheka kitu gani nakuuliza?
Hujui ninachocheka?
Kama sio umbea na udaku.
Hujui ninachocheka hujui?
Sikijui.
Ulipe. Kudaiwa tu ulipe madeni ya watu ulipe.
Yatakushinda bibi eh? Yako yanakushinda unataka ya wenzio.
Una lolote?
Nenda zako huko babu we. Osha vyombo kama usiwezi.
Naosha vyombo ulipe deni.
Zako.
Jamani.
Shosti mwenzangu.
Maana nimelala kule ndani nimeanza kusikiliza kelele muda mrefu. Wewe nini kinachokuchekesha?
Maanake lazima utacheka. Kishosti anadaiwa vikoba, akachukua hela mpaka leo hajafanyaje? Hajarudisha. Wamekuja hapa wamemchukulia sijui nini lile mambo ya kizungu mimi siyajui, sijui ya kupachia moto sijui nini, wamebeba wameondoka.
Usiniambie. Wamebeba wapi?
Aibu shoga yangu. Kukopa huku mwaka huu mbona kutakomesha?
Sasa shoga yangu, wewe unamcheka nini? Kwa vikoba unalipa.
Shoga yangu sitaki hata kuongea. Makini kwa naona kama anatia mimi lakini ndio hivyo.
Sasa yule si mnamjua, kelele zenu hizo mnakuja kutoa hoja. Kelele zenu akija yule kule moto utawaka. Mimi mnanioneaga. Shauri zenu. Mimi naenda.
Haya shoga yangu nakusikia.
Nikope na kulipa.
Ndio hivyo habari ndio hivyo.
Ajitie mtu mzima wewe ndio leo tena kulipa.
Na ndio atatoa. Twende huko huko. Yaani mtu kukopa ukope, kulipa mtihani, maana yake nini?
Ajitie mtu mzima kukopa kopa.
Odi.
Karibuni.
Huyo mkeo tumemkuta.
Mkeo tumemkuta.
Mna shida gani?
Babu wewe hapa tunaenda kutangaza matangazo ya vifo. Tumemfuata mkeo, tunataka mrejesho wetu.
Mkeo kachukua hela vikoba. Matokeo yake mpaka leo hatujalipa, sisi ndo tunafanya kazi ya kumlipia. Kwa sababu zipi? Yeye achukue hela akatatua matatizo yake hajui kulipa.
Inahusu.
Eh?
Uko vikoba ni wapi?
Usitoji sana.
Vikoba ni wapi? Muulize mkeo.
Sisi tunataka vikoba, sawa?
Mke wangu hayupo. Hebu kweni wastaarabu basi kidogo. Hapa mmefika, mimi mmenikuta, nipeni hizo taarifa kwa sababu sisi wote mwili mmoja. Yaani ukiona mke wangu ndio umeniona mimi.
Yaani unavyotuona hivi.
Basi sawa, tunaomba hela ya marejesho.
Unavyotuona hivi. Tumekuja kwa mke wako. Tunaomba tuitie wewe mke wako.
Hayupo.
Babu usitupotezee muda wetu, tunataka hela yetu, sawa?
Tumesema na mkeo mwili mmoja, tunaomba marejesho.
La, mwanaume ovyo.
Umelipa kodi ya nyumba. Mimi nalipaje kodi ya nyumba? Ushaona mtu analipa kodi nyumbani
Unatupotezea muda babu eh?
Muangalie kwanza.
kwake.
Tunaomba tuitie mke wako huyo aliko ndani kule.
Kwanza tokeni hapa. Ondokeni.
Sasa kuondoka tuondoke, tutolee mkeo ndani.
Hatuondoki, tunataka ye.
Tutolee mkeo ndani. Mwanaume mzima eti aturejeshe
Tena ufanye haraka, tunataka hela zetu babu.
Fanya haraka babu eh.
Waone kwanza.
Makubwa. Shoga yangu, umemsikia mwanaume kama wewe eti haturejeshi sisi serikali.
Aone hata aibu.
Mavu zenu nitampiga mtu na kibao hapa. Wajinga nyinyi, mbona mmekimbia? Maneno maneno tu mdomoni. Hapo wewe mfupi wewe. Ufanye ufupi kando wa Mwajala. Rudieni tena sasa hapo. Njoeni. Mnashindana na serikali.
Shija.
Kuna nini tena, umeme au?
Vipi?
Safi.
Mbona unafua besti wangu?
Kwa hiyo nataka nifanyeje? Niloweke.
Na hivi Shija, hivi utafua hivyo mpaka lini? Eh? Uwe mwanamume mzima handsome boy kama wewe, unakaa kazi kufua, unashindwa kuoa?
Wakumuoa nani kwanza?
Wakumuoa wewe nani wewe si mwanamume wewe? Ina maana wewe huna mwanamke.
Ndio nasema. Nao wengi lakini ndio sijamuona wa kumuoa, katika wote nilionao sijaona wa kuoa.
Hivi Shija, kukaa kote katika nyumba hii hivi je, hata kuniangalia, hata kunifikiria, hata kuniwaza eh? Mimi si wa mami hivi kweli unavyonifanyia Shija kweli jamani?
Hivi unaongea ukweli au unanitania?
Na nikutanie nini mwenzangu? Kwa hivyo kwani unanionaje? Huwezi kunipenda au yani sifai kupendwa au vipi?
Yaani wewe ujana wako ule na nane uzee unataka kunimalizia mimi kweli?
Ngoja nikwambie kitu Shija kama hujui. Uzee mwisho chalinze. Nakwambia unielewe. Mimi na uzee gani? Eh? Kwa uzee gani nilikuwa nao mimi?
Kabisa, yani nitoke nikuchukue sua kabisa, tunaweza tukakaa sehemu tukakaa nini hivyo.
Acha dharau Shija wewe. Mimi mwanamke kama wanawake wengine. We vipi wewe? Utafua hivyo mpaka ukome kwa sababu ueleweki. Angalia mwanamke, sio kila mwanamke unayemwona unamwona. Mimi nakupenda long time mshikaji wangu. Wewe mwenyewe unajua. Unacheka nini sasa?
Sawa, nimekusikia sua. Ngoja basi na mimi nikufikirie.
Ndio hivyo, uache mambo ya kufua, unafuliwa, unafanyiwa kila kitu.
Sawa.
Unakaa kaa tu, unajiita mtoto wa mjini, una lolote.
Leta ubuyu nisikie, eh?
Hivi nakwambia siku ya tatu kajifungia ndani anaogopa kutoka.
We, sema kweli.
Hey! Wewe mama kitu gani tena hujatuona au? Chukua ndoo yako.
Jamani nyie, hamuoni hata watu wazima jamani.
Nashangaa, wewe si ndio umetukuta au?
Mtu mzima kitu gani?
Nyie simekuta mnaongea hapa jamani, napiga story.
Wewe weka hapa, weka hapa kwanza tutakinga.
Niacheni nikinge kwanza. Watoto mwogopa hata watu wazima.
Vitu jaze afu ukinge na wewe.
Umetukuta, tusubiri tukinge tuondoke. Sawa mama.
Watu wa siku hizi, watu wa siku hizi yani hamna hata haya, mjisikii vibaya.
Hebu tuendelee. Tuendelee na ubuyu wetu. Umetukuta mama eh?
Mimi si haituhusu wewe uzima wako sisi tunatuhusu nini?
Hebu tuendelee. Shoga ikawaje?
Ikaje kitu gani ndo kajifungia ndani na siku tatu anaogopa kutoka nje?
Huyu mjumbe huyu.
Huyu mjumbe wenu.
Kaufumania alikuwa wapi sasa? Simu gani?
Kafumania wapi? Sikafumania nyumbani kwake shoga yangu. Kabaki yani mdogo dogo wewe ungekuwepo.
Sema kweli, ya uzee wake ule. Sema.
Uzee mwenyewe na uzee yule mtu mzima ovyo yule.
Ya Mungu jamani.
Mzee yani yule kwanza ajionee na ule ujumbe wake. Kazi kutongoza tongoza. Yaani kila mdada anayepita mbele anaona yeye chaka lake.
Tamaa. Yule hadi wachawi anawapitiaga tu.
Shoga yangu kabaki mdogo dogo.
Sema kweli. Makubwa.
Mama subiri maji yetu yajaye tutakupisha sawa eh?
Sawa, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi hamna aibu, hamjui hata watu wazima, sisi wazee mnatusimamisha hapa, nyie mnakaza mnafanya umbea tu hapa.
Asa mama wewe aibu unaijua?
Gani mama?
Unaijua aibu wewe mama mtu mzima?
Nyie mambo ya mjumbe yanawahusu nini?
Ukikuta mada tumeanzisha usije ukaingilia mama eh.
Zangu mpishe mimi niondoke zangu. Anashanivuruga mama. Haya, gomba hilo hapo unaweza ukapima eh? Nilichukue.
Haya.
Shija, nakuomba tafadhali.
Na?
Nadhani ukiona hii karatasi unaelewa.
Nani sasa makaratasi kila mtu anayo.
Nimekuja kuuliza una renew mkataba au unaachia ngazi? We mtoto, mwambie mama yako na shida naye.
Nini sasa?
Ya kuhusu.
Haya, sikiliza nikwambie. Taendelea na mkataba.
Eh?
Taendelea.
Sawa. Alafu kitu kingine, tunaomba tuweke kibao kwamba there tumechoka kuulizwa na wanawake zako. Sawa? Che.
Maija mwenzangu.
Niambie shoga.
Ah, hatari hatari. Mambo mazito.
Na ukiniita tunajua kule kuna mazito.
Shoga yangu Maija.
Lete matamu.
Make nacheka utadhani mazuri. Shoga, nilikuwa napita uani. Nikamkuta Shija anafua. Na unajua mwenyewe roho yangu yote Shija.
Makuu.
Makubwa kitu gani? Kama unapenda si useme tu, utoe hisia zako.
Kweli kwa wewe. Sawa, kuongea mtu sio vibaya. Toa kile kinyongo. Ikawaje?
Ndio hivyo nikabidi nimwambie ukweli mwenzangu. Maana namshangaa mwanamume mtu mzima kama yule hajaoa. Yeye kazi yake tu kubadilisha mademu kufanyaje, lakini kuoa hajaoa anafua mwenyewe. Nikamwambia bwana wewe, wenza wote uliokuwa nao sawa, unaingia na mademu, hata mwanamke wa kumuoa umeshindwa. Kwani ukiniona mimi nina kasoro gani unashindwa Kunitongoza. Nikamwambia bwana wewe mimi nakupenda siku nyingi tu. Ikabidi jitoe fahamu. Maanake sina jinsi.
Maanake pa umezunguka, sijui hajaoa, sijui hajafanyaje, kumbe ulikuwa unamtaka.
Ah, shoga yangu, roho yangu.
Eh?
Shija Deogratius. Habari ya mjini.
Ikawaje sasa hii?
Ndio hivyo shoga yangu, sio atanielewa lakini nampenda hatari.
Ndio jitahidi sasa.
Ah, nitajitahidi chezea mimi wewe.
Maliza mtoto wa kike.
Mimi nishindwe.
Mimi nakuamini mama la mama.
Labda sijatoka kule. Mapenzi yalipozaliwa.
Kunani huko?
Huko huko wajalao kutoka leo.
Haswa?
Sasa shoga yangu, unajua Bishia kapewa notice.
Niambie.
Kile kitoto kimempa Bishia notice. Kitoto bayanu, yani kitoto kinalana kile.
Kwanza ulivyokitaja hicho kitoto mimi tayari kichefuchefu. Unajua kichefuchefu. Mimi kuna siku nagombana na
Wanawake wa Mbeya nyie. Yatakushindeni. Yenu mbona?
Yatushinde nini bibi wewe?
Nawasikia yote mliokuwa mnaongea.
Hata ukiongea kwani notice hujapewa? Mtoto mdogo amekuzidi ukubwa.
Acheni udaku haukufai.
Mtoto mdogo amekuzidi ukubwa, huna lolote. Ha!
Udaku tu ndio mtoto kaja kwenye madirisha ya watu hicho.
Bibi wewe, notice umepewa kweli bibi wewe.
Basi nakusikieni yote mnayoongea.
Hata kama umetusikia unasemaje? Muangalie vile. Kama wewe unajua kuongea, bora umeshindwa kuongea kuhusu notice.
Udaku haukufaeni, tafuteni kazi za kufanya.
Umenyamaza kimya. Una lolote Bishia, una unalolijua.
Hamna shughuli za kufanya.
Ha?
Kazi kukaa katika madirisha ya wenzenu tu kuongea udaku. Ya kwenu yanawashinda.
Na wewe utakuwa mchawi wewe. Wewe utakuwa mchawi mpaka nje unasikia. Mtu mzima unachungulia chungulia mpaka unasikia watu wanaongea.
Shauri mamako mzazi.
Sofia! Sofia!
Nini jamani nini? Nyumba inaungua moto.
He! Nakwambia, yani Shija kaja na demu, nakwambia sasa hivi asubuhi hii Shija ameingia na demu humu ndani.
We Shija. Shija.
Nini mbona makelele bana?
Umeme time. Haya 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 haya, njoo tuwe umeme.
Umeme wa nini?
He, wewe una akili umeme wa nini hujui?
Mwacheni ujinga bana. Umeme si nimelipa juzi hapa.
1000. Umeme wa 1000 unajua unapata uniti ngapi wewe?
Kwa hiyo unataka katafute mtu mwingine.
We
Mimi umeme nishalipa, mimi silipi umeme.
naenda kuzima umeme kwenye main switch.
Kwa nini uzime umeme? Kwa nini uzime umeme?
Kwa nini nizima umeme? Wewe unatoa shilingi 1000 unakaa wiki nzima hujalipa umeme, unategemea nini? Alafu nyinyi unajua mna utani, hii nyumba sio ya baba yako wewe.
Nimekwambia usinzingue, sawa?
Hey.
Usinzingue. Maana hata wewe dadako alikuwa hawezi kutufanyia hivyo, sawa?
Tena usiongee. Wewe shukrani huna wewe.
Sasa shauri yenu afu
Unatoa buku umeme wiki nzima na kuangalia tu. Tuone mnalalaje na joto hili.
uzime afu uone, zima afu uone, nitakuonyesha.
Wewe sikia. Alafu wewe hujanijua vizuri, subiri. Hela umeme unatoa utoi.
Pisha kule bana.
Hela umeme. We.
Bana wewe usinisumbue, sawa?
Leta.
Usinisumbue.
Una utani na mimi, subiri. Ngoja nikuonyeshe.
Yaani wewe mwanaume mzima, yaani dalali mzima unashindwa kulipa hela watu, umeme tu na kushinda.
Wewe unajuaje wewe umeme yule mieyusho njoo bana wewe mieyusho.
Hebu niache, dalali mzima una pesa, ndio unaishije na mtu kama wewe?
Wewe mimi mwenyewe kwa kutania, wewe unaweza ukawa na style ya kunani wewe. Fala nini? Bishe. Bishe.
Karibu.
Mama. Baba, wewe utakuwa mjukuu wa Bishe wewe.
Nani?
Bishe ndo huyu.
Ndio huyu kuhusu nini?
Si uliniambia juzi hapa kwamba kuna kabisa.
Huyu mjukuu wangu anasoma, kaja likizo tu hapa.
Sasa ile 15,000 ilikuwa ya nini?
Upo baba, kaja likizo huyu. Sasa 15,000 nikupe mjukuu wangu. Wewe Shija, nitakuja kukufunga mimi.
Sasa. Basi naomba 15,000 yangu.
Nitakufunga. Sasa hivi elimu ndio ufunguo wa maisha. Huyu anasoma mjukuu wangu kaja likizo tu. Hakuja kwenye mambo hayo. Upo baba?
15,000 yangu basi yangu.
Sio 15,000 ndio mjukuu wangu nikupe wewe. Huyu anasoma, kaja likizo kwa taarifa yako. Upo baba? Ehe.
Jioni naomba 15,000 yangu.
Sina 15,000 nitakupa kwa wakati wangu.